Sisi hapa ni Matunda Sales Group Malindi. Leo tu appreciate ndugu yetu Abu Shuraim ametufikia, yuko hapa na sisi tungependelea kuwakaribisha ndani ya Old Market in Malindi. Na mimi ndo kusema kama King Rama, mfalme wa jiji la Malindi. Sasa kama kawaida yetu, wale wenye kumwangalia Abu Shuraim, wafuasi wa Abu Shuraim, kama kawaida yetu tunapokuwa tunakuja hapa ni lazima tuwe tunaingia sokoni, tunaliangalia soko letu.
Salamu. Tuko kule kidogo.
Mwaka jana alikuja lilikuwa vipi na mwaka huu liko vipi? So tunataka kuangalia changes ambazo Abo.
Mbona kele kuna nini bwana?
Karibu Shuraim.
La vipi?
Karibu sana.
Mambo sawa?
Msikie Malindi ni nyumbani.
Mambo mazuri. Alhamdulillah. Kwanza vipi?
Karibu sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Gavana Mung'aro amefanya maneno?
Gavana Mung'aro bila shaka ni tutam ndani ya Malindi.
Bila shaka. Wasemaje kuhusu Gavana Mung'aro?
Anaulizia ile kazi ambayo kwamba tulimwambia afanye amefanya.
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 Mna uhakika?
Bila shaka amefanya.
Amefanya. Na sasa kila baada ya mwezi
Ikiwa hakufanya niambieni.
Sisi ndio wahusika
amefanya.
Anafanya.
hapa.
Sasa hii ametuzingatia, kila baada ya mwezi mitaro inakuja inasafishwa na tolewa uchafu.
Mheshimiwa Inasafishwa, yes.
Okay.
Kila baada ya mwezi sasa hii.
Ujumbe ulifika, ustadhi.
Okay. Ulifika.
Ndio.
Ujumbe ulifika.
Na sasa hii kuna maendeleo yamefanyika, nitakuonesha. Twende kama kawaida yetu ndani, alafu tutarudi hapa.
Leo mtanisamee na haraka.
Ndio.
Nataka tu mmekuja nina vitu vile vitatu hivi niende zangu.
Mwanzo bwana mheshimiwa, mwanzo tuseme Amina Mnyazi tutam.
Kwa heshima na taadhima itumike.
Tutam.
Twahir Mfalme
Tutam. Tutam.
Tutam.
Mung'aro tutam.
Tutam. Tutam.
Mwaniingiza kwenye siasa nyinyi zangu.
Tutam. Tutam.
Sisi hapo lokutana sisi.
Tutam.
Amina Mnyazi tutam, Gavana Mung'aro tutam, Twahir tutam.
Tutam. Tutam.
Tutam.
Tutam.
Tutam.
Tutam. Njoo, njoo chawa wangu. Mama Amina, huyu bwana nimemconvince ni tutam.
Tutam. Tutam.
Tutam bwana.
Yeye kuanzia serikali yote ya ODM, kuanzia Gavana Mung'aro, kuanzia Twahir Abdul Karim, Amina Laura Mnyazi.
Tutam. Tutam. Juu mpaka chini.
Tutam.
Amina, tunakupenda.
Kabisa.
Sasa tafadhalini nawaomba nipeni fursa kidogo nifanye kazi, nimsikize ustadhi Kenya nataka.
Fanya kazi, fanya kazi yako. Fanya kazi.
Ustadhi njoo.
Tuzetu mara moja kule.
Wacha tuende.
Umeenda na ustadhi. Mara moja, mara moja.
Jamaa.
Nasema tena, ikiwa Gavana Mung'aro hajafanya kitu kazi yetu hapa nambieni.
Huyo ndo Simba wa Kilifi County.
Bye bye.
Hakuna gavana, hakuna gavana ndani ya Malindi, hakuna gavana ndani ya Kilifi County amewahi kutufanyia maendeleo kama Gavana Mung'aro. Tulikuwa na uongozi wa Mason King, hauna maendeleo yote. Mapiga fujo jamani na mic.
Kwa hivyo nisipiganie gavana hapa.
Gavana akimaliza miaka yake tutakupa. Angalia maendeleo ya kisasa. Tuna mwilika mwizi hapa. Huyu ni Twahir Abdul Karim, na pale chini tuna borehole. Tuna borehole pale ametuwekea Mheshimiwa Twahir Abdul Karim. Kule tutamalizia. Tuenda na hivyo alafu tutatoka na mbele tutamalizia.
Wewe ndo
Jamaa wajua shida, naona mmekuwa wafuasi ni wengi lakini shughuli ni ndogo. Naona soko venye liko. Jamaa mna fujo, jamaa mna fujo na tuongea mic, mna fujo.
Mbona hakuna vyakula vingi? Mbona naona hakuna?
Leo ni holiday, watu wako holiday, wameenda kuenjoy na familia zao.
Oh.
Ndio maana unaona hali ya soko iko hivi. Hili ndio soko letu. Na karibuni na kuibia siri. Gavana Mung'aro ametupangia. Waona huko ambako unaona mabamba. Very soon kutabadilishwa hapa, kutajengwa soko la kisasa. Ikiwa wameshirikiana Gavana Amina Mnyazi, Twahir Abdul Karim, uongozi mzima wa Kilifi County wameshirikiana kututengezea soko la kisasa hapa. So Mungu akitujalia mwakani ukija tena utaliona soko la kisasa hapa. Hizi zitatoka zote hizi kwa usalama wa wananchi wa hapa.
Kila kitu. Kila kitu.
Mimi nakuhakikishia uongozi wa Gideon Maitha hauna shaka. Hiyo tukija hii tutakuwa zina mahali pake kwa kuwekwa hizi.
Dada amesema atakuja.
Ustadhi, umesema raundi ni fupi, ama tupige mwisho?
Tosha, tosha, tosha ni kidogo.
Twende. Si mheshimiwa huyu bwana. Huyu ni ustadhi. Mheshimiwa ni Mung'aro, Amina Mnyazi, Twahir. Ni mwamfuata muona kama ni mheshimiwa, si mheshimiwa huyu. Hii hainaga debe.
Kabisa bwana.
Msitake kuleta kampeni mahali hakuna kampeni.
Asalamu alaikum.
Nyinyi mwataka kuleta kampeni mahali hakuna kampeni.
Kuna maiki baba hapo, usiongee maneno.
Wamjue ustadhi huyu?
Waona?
Salamu alaikum. Salam.
Na hapa very soon tunafungua maji ya Amina Laura Mnyanzi. Ashatuconnectia, ashatuchimbia borehole kila kitu.
Mambo mazuri.
Bado tu mifereji hapa tunamalizia hii wiki.
Alhamdulillah. Nashukuru alhamdulillah. Vipi?
Maji yanatoka hapa, Amina Mnyanzi ametuwekea.
Mambo sawa? Inshallah khair.
Maji ya soko.
Nani atatubadilisha sisi? Hatubadilishiki wala hatununuliki.
Hakika ni hakika maji yatoka.
Maji yatatoka wiki ijayo, yuaje connect tu mifereji hapa. Ashachimba borehole.
Fereji pale ashachimba hapa.
Baada ya siku ngapi?
Wiki moja
One week.
Baada ya one week ikiwa hayajatoka niite mimi nitakuja.
itakuwa mifereji. Njoo hapa. Mimi nitafute mimi Rama, nachukua dhamana ya Amina Mnyanzi. Haya maji baada ya one week yatatoka.
Yatakuwa yametoka.
Hayajatoka niite mimi nilete maji hapa.
Inshallah, inshallah. Lakini kiongozi wangu hana baya. Hizi drainage size zapitisha maji bila wasiwasi bwana.
Kila baada ya wiki mbili, Baada ya wiki, sio baada ya wiki mbili yasafishwa.
Tunaona hizi drainage zetu huwa zinasafishwa. Tunaona sasa tunaona chini kule.
Maanake siku zile mlisema kuwa hazisafishi.
Zasafishwa. Sema tu pia sisi wananchi wenyewe tuna matatizo. Kwa sababu hebu angalia hivi kulivyo.
Wachafua.
Hapa ni kweli ni hivi watakunambia kusafishwa la wiki mbili zilizopita. Lakini ukiangalia mitaro venye iko kuna uchafu mtupu.
Kabisa.
Sio? Lakini si ati hakusafishwa, kwasafishwa. Lakini shida ni sisi wananchi wenyewe ndio tunarusha rusha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.